Wapendwa katika Bwana, ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kuleta ujumbe huu mfupi wa neno la Mungu, na mimi nitasoma kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia mlango wa 6 mstari ule wa 2. Na neno linasema hivi: mchukuliane mizigo na kuitimiza sheria ya Kristo. Na tafsiri nyingine ambayo inazungumza kwa lugha bora zaidi inasema, chukulianeni mizigo yenu na hivyo mtatimiza sheria ya Kristo. Ngoja tuombe. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru mno kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Wewe ni mwalimu, wewe ni Bwana. Tunakushukuru mno hata kwa ajili ya kutupa zawadi hii, kundi hili la Patmo, jumuiya hizi ambapo tunaweza kuchukuliana mizigo kwa njia ya kuombeana na kufarijiana. Na hata katika neno hili ukapate kutukumbusha siku zote, tupe kuona utukufu wako, tena tupe kibali cha kukaa machoni pako. Tubariki kwa neno hili kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu zangu, siku zote katika maisha yetu tunakumbana na mambo mbalimbali, nyakati za namna tofauti. Tunakutana na mambo hasi na mambo chanya. Na Mungu kwa namna yake mara zote anatupitisha katika hali zote kwa njia moja au nyingine, kwa sababu hivyo ndivyo ulimwengu ulivyo. Na hakuna mtu ambaye haonji pande zote za maisha katika ulimwengu huu, hata kama awe amejaliwa kila kitu. Kuna nyakati za kufurahi, kuna nyakati za kuhuzunika, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kuchangamka, kama alivyotuambia mhubiri. Na wanadamu wote katika nyakati tofauti wanakutana na hali hizi. Haya ndiyo maisha. Na ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu wa Yesu anapokutana na hali hizo na yule asiyemwamini Bwana. Tuna nguvu za kuvuka na kuyajua haya tunayoyasema, kama Paulo alivyowaambia Wagalatia. Aliwaambia juu ya hali halisi za maisha ya ulimwengu. Mizigo siku zote ipo. Mizigo siku zote ipo. Tofauti yetu ndiyo iko hapo, kwa sababu sisi tunayo amri. Na Paulo anaposema mkichukuliana mizigo mtaitimiza sheria ya Kristo, anazungumza juu ya sheria ipi? Bwana wetu Yesu Kristo katika wakati ule wa mwisho, akiwa anautoka ulimwengu, katika mausia yake ya mwisho, katika mambo mengi aliyoyafanya na sala za kikuhani alizotuombea ili sisi tukaweze kumudu, alitupa amri mpya. Amri mpya ninawapa, mpendane. Hii ndiyo sheria ambayo Paulo hapa katika waraka huu anaizungumzia, sheria ya upendo ambayo ndio aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo, na ndiyo hiyo nguvu yetu sisi ya kuweza kubebeana mizigo. Unaweza kuubeba mzigo wa mwingine, masikitiko yake, taabu yake, shida zake, maumivu yake, kwa ajili ya kujionyesha, kwa ajili ya kujitafutia heshima, kwa ajili ya kujitafutia kujulikana. Inawezekana ukafanya kwa ajili ya nafsi yako, lakini sheria ya upendo inatufundisha kubeba mizigo ya wengine kwa ajili ya hali zao na kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwamba sisi tunapoyafanya hayo tunamtii Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio tofauti yetu kubwa. Hatupigi panda, hatupigi kelele na kujisifu na kuonyesha kwamba tazama mimi ndiye niliyefanya lile na lile na lile, vinginevyo yule asingekuwa vile alivyo. Hapana. Sisi katika sheria ya upendo tunaposaidia ni kana kwamba tumetoa kwa Bwana, ni sadaka yetu kwa Bwana, na ndio kazi ya upendo. Na kuna mwandishi mmoja aliwahi kusema kwamba Wakristo ni upendo unaotembea ulimwenguni, kwa maana ya kwamba sheria ile ya Kristo ikitushika na ikikaa ndani yetu, basi ulimwengu una nuru ya upendo kweli kweli.
Kwa sababu wewe kila unapotembea ni upendo unaotembea, mimi kila ninapotembea ni upendo unaotembea, na hivyo ulimwengu haukaukiwi na upendo. Wengine wakiyafanya ya kuwasaidia na kubeba mizigo ya wengine kwa ajili ya utukufu na heshima zao, sisi tunafanya kana kwamba tunatimiza amri ya Bwana, ni sadaka yetu kwa Mungu, sawasawa na yule Msamaria mwema aliyemsaidia mtu yule aliyepigika na wanyang'anyi. Ile ndiyo hali yetu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, hata sisi wana Patmo, ndugu zangu wapendwa, tunapoingia katika huduma hizi tunazozifanya, hatufanyi kwa ajili ya namna nyingine yeyote ile ya mtu kujitukuza au kujikuza au vinginevyo. Tunafahamu na sisi wenyewe wengi wetu tuna ushuhuda ule kwamba kwa ajili ya upendo wa wengine, kutubeba sisi katika maombi, kutubeba sisi kwa huduma mbalimbali, kutubeba sisi kwa misaada mbalimbali, tumeweza kuvuka vikwazo mbalimbali, tumeweza kupona katika hali zetu, tumepona magonjwa. Mimi mwenyewe ni mmoja na ndio msingi hasa wa jambo hili. Watu ambao siwafahamu, watu ambao labda hata hawajulikani katika orodha ya makuhani na watu wenye majina makubwa ndio waliolia kumlilia Mungu kwa ajili ya uzima wangu, na Bwana akanipa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi hiyo, na hata sisi katika huduma hii tunayafanya hayo kwa ajili ya sheria ya Kristo, kuitimiza sheria ya Kristo. Kwa ndugu zangu, tuendelee na roho hiyo. Tunapomsikia mwenzetu anasema kwamba ana hili la kuombewa, tuingie kwa nia moja, ni sadaka yetu. Sisi ni upendo wa Mungu unaotembea. Inawezekana mtu huyo hatumfahamu kwa sura, lakini jina lake tunaliona katika orodha ya kuombewa, na tena mambo yake yamewekwa wazi mbele yetu. Tukubali kuwa na mioyo hiyo iliyochangamka pale tunapoona kwamba mwenzetu ana mzigo, na sisi tukubali kubeba mzigo ule pamoja naye. Na ndio maana ya huduma hii. Tunamshukuru Mungu kwamba katika kipindi hiki kumekuwa na hata huduma za faraja na mashauriano mengi, na mengine yanaendelea. Tunayafanya hayo kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo sheria aliyotupa, kusaidiana na kuchukuliana mizigo. Na mitume wamelizungumza hili sana kwa makanisa yale ya kwanza, na ni lazima kwa wakati wetu huu tuendelee kulizungumza miongoni mwa wale wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo sheria inayotuongoza, inayofunika sheria nyingine zote, mpendane. Kwa hiyo hata sisi wanapatmo tuendelee tena kwa moyo na kuchangamka, pasipo kuzimia roho, pasipo kuchoka. Maana tunaweza tukasema kwamba mbona tunaomba tu siku zote, mbona ni hivi na vile. Hapana, ichukue hii kama sadaka na maisha yako. Wewe ni upendo unaotembea. Na jambo la mwisho, tunamshukuru Mungu kwamba ameanza kutupa fursa sisi za kuweza kukutana na kuonana uso kwa uso, baadhi yetu, wenzetu kule Dar es Salaam, wenzetu hapa Tanga. Tuna mpango wa kwenda kule Morogoro, kule Arusha, na kadiri Mungu atakavyotujalia neema, tutakwenda sehemu kwa sehemu kukutana na wapendwa hawa. Tunafanya hivyo kwa sababu tunahitaji kutiana nguvu na kuona nguvu ile ya vipawa inaletwa pamoja. Kuna nguvu kubwa pia katika kuonana. Mchungaji Profesa Holmberg wakati fulani akifanya Bible study yetu ndani ya wale waombeaji ambao tunaifanya kila mwezi mara moja, alitukumbusha jambo hili kwamba kuna nguvu kubwa katika kukutana, na ndio maana hata mitume wakati ule wakienda huko na huko, kuna mambo yakizidi, wanakutana kwa mtaguso, kukaa na kuzungumza, kuonana uso kwa uso, kuomba kwa pamoja, kuona ni vipawa gani vimefanya kazi na vinaendelea kufanya kazi. Na sisi tunaona ni jambo jema. Ndugu zangu, huduma hii ni kubwa sana, na ninawahakikishia Bwana ataikuza sana huduma hii. Lakini kukua kwa huduma hii ni kwa jinsi sisi tunavyoweza kukubali na kujitoa kwa upendo, kuchukuliana mizigo na kuchukua mizigo ya wengine. Majina ya wengine yanayoletwa kuombewa hatuwajui na wala hawako katika orodha ya wanapatmo ambao tunao siku kwa siku. Lakini tunayafanya hayo kwa sababu ni utume Bwana aliotupa. Na tuchangamke na kuyafanya hayo pasipo kurudi nyuma. Tujue tunapoyafanya hayo hatuyafanyi bure. Sisi kama wana wa Mungu, wafuasi wake Yesu Kristo, tunaitimiza sheria ya Bwana, sheria ya upendo. Ndugu yangu, simama katika zamu yako na Mungu akutie nguvu sana.
Hakuna nguvu ya kuomba siku kwa siku katika maisha yetu zaidi ya kwamba Bwana tuongezee nguvu ya upendo, na Bwana awajalie hivyo. Tunawashukuru sana na tunaendelea kuwaombea. Tunawashukuru kwa huduma hiyo mnaitoa, lakini bila shaka Bwana mwenyewe atawalipa zaidi ya shukrani ambazo tunazitoa sisi. Tushikane katika maombi na katika huduma hizi, na Bwana atazidi kutuinua katika viwango vya juu sana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, na huruma zako kwetu haziishi hata milele. Ukaendelee kutubariki na kutukumbusha mambo makubwa katika imani yetu. Utubariki kwa wingi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.